Sio kosa langu.
Wakuu, nimekuja kwenu kwa ombi langu na naomba mnisaidie sana. Rafiki yangu yupo kwenye matatizo na naombeni sana muweze kunisaidia kwa hili, kwa sababu yeye pamoja na mkewe wanapata tabu sana. Kwa hiyo naombeni sana mtumie njia yoyote ile ili niweze kuisaidia familia ile na niweze kuikomboa kwa amani kabisa. Nawaomba.
Osimbila tashakala ya igulu. Osimbila tashakala ya igulu. Umepata msaada kijana. Nyosha mikono yako juu. Nyosha mikono juu. Hicho ni kisu. Kisu hiko ndiyo tiba tosha kwa mgonjwa wako. Sharti la kisu hiko, anatakiwa achomwe na mke wake, tena kwa ridhaa yake, upande wa moyo wake, bila ya kulazimishwa.
Sasa huo upande katika moyo, si atakufa?
Hiyo ndio tiba yako, hiyo ndio tiba yako.
Sawa, nitalifanya hilo. Tatiana. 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 Habari yako?
Nzuri.
Samahani kwa kusumbua, ila Nilikuwa na maongezi na wewe kidogo, kama hautojali.
Hivi nakwambia mara ngapi kuwa wewe usinifuatilie?
Mimi sio msumbufu, bali nahisi mumeo anapata matatizo sana na anapata shida sana. Nimekuja na kitu ambacho kitakuwa msaada kwenu.
Sihitaji msaada wako, na nakwambia mara ngapi kuwa usinifuatilie. Mbona unakuwa simuelewa?
Naomba ungenisikiliza kwanza. Cha kukusaidia hiki ndio cha kukusaidia, maana unahitajika ukamchome mumeo katika ubavu wake wa kushoto, katikati ya moyo.
Kwenye moyo?
Sio kosa langu, sio kosa langu.
Kama wewe humpendi basi mimi nampenda.
Tatiana! Kwa kuwa nimekuja tena kwenu kwa dhumuni la ombi langu kwamba yale masharti mlionikabidhi ama mlionipa yamenishinda, maana nimefanya vya kutosha, nimepapatua vya kutosha, lakini hakuna hata moja lililofanikiwa. Nimeshashindwa na hilo. Kwani hakuna sharti jingine labda?
Hakuna tiba yoyote zaidi ya hiyo. Hiyo ndo tiba pekee ya tatizo lako. Pambana kijana.
Sasa kila nilivyofanya hawezekaniki.
Hiyo ndo tiba pekee. Hiyo ndio tiba la tatizo lako. Hiyo ndo tiba pekee ya tatizo lako, na wala hakuna muda tena, unazidi kuchelewa.
Sawa, nitajitahidi kwa hilo tena, lakini sawa, wacha iwe hivyo.
Harakisha, umebakisha siku chache sana.
Ya mtoto, ya mtoto, ya mtoto, ya mtoto, ya mtoto, ya mtoto.
Hivi unataka nikwambie nini ili unielewe wewe? Na nishakwambia mara ngapi kwamba usifike nyumbani kwangu? Lengo lako mimi niachike?
Narejea tena, sikuwa na nia mbaya yoyote kwako, ila bali kubwa nilikuwa nataka nikusaidie kati yao wewe na mumeo, lakini hukutaka kunielewa.
Kitu gani ambacho utakachoniambia mimi wewe nikakuelewa?
Ila labda nikupe siri ya mafanikio, ama nikueleze kitu kilichojifunika. Mimi na mumeo ambaye ni Nodi, sisi ni marafiki wa kitambo sana.
Karibu Tamale.
Mbona upo kwenye hali hiyo? Vipi, kuna tatizo?
Tatizo lipo. Nahisi kwa dhambi niliyoifanya hapa kijijini inanibidi mimi niondoke.
Mbona sijakuelewa? Uondoke kivipi? Kwa sababu gani? Na kuna nini?
Nahisi hichi kijiji nimekifanyia dhambi kubwa sana. Kwa hiyo sipasi kuwekwa hapa. Usijali rafiki yangu, tutakuwa pamoja. Nataka niingie katika himaya ya Songera.
Ngera.
Huko ndipo nitakopatikana.
Sawa. Na hicho ulichokikamata ni nini?
Oh. Huyu ni mke wangu. Sikukwambia tu kama nilioa, ila alienda kwa mama yake kutembea. Lakini nikiondoka katika hichi kijiji, lazima huyu mwanamke niondoke naye.
Samahani. Hivi unaweza kunipa hiyo picha nikaweza kumuona vizuri? Kumbe rafiki yangu ulikuwa na msichana mzuri sana na mrembo sana. Umempatia kwenye maya gani huyu?
Hebu acha masara yako Tamali. Wewe sasa ni shemeji yako.
Sawa. Nimekusikia kwa yote ambayo ulioniambia. Na nitajitahidi kadri ya uwezo wangu.
Ila Tamali, usichoke kuja kunitembelea. Na kukaribisha muda wote ule.
Siwezi kusita kuja kutazama. Na Mungu atakusimamia kwa kila hatua ambayo unataka kufanya. Mizimu iwe nawe, itakulinda kila pahali unapokwenda.
Asante sana rafiki yangu.
Na asante pia. Na huo ndio ukweli ambao leo jificha. Na kwamba mimi nilikuwa sikufahamu kabisa. Ila yeye ndo amenielekeza kila kitu kuhusiana na wewe. Na ndio maana ukanikuta sisi kiguna njia kwa ajili ya kufuatilia wewe. Kwa sababu ya kutaka kusaidia wewe pamoja na mumeo.
Samahani sana. Kwa kweli sikujua kabisa kama ni mtu aina hiyo. Kwa hiyo wewe lengo lako nini?
Vizuri. Lengo langu kutaka kumsaidia mumeo pamoja na wewe. Na huo ndio msaada tosha kwa mumeo.
Hapana.
Kwa nini unakataa? Naomba unisikilize maelekezo yangu. Hiki unachotakiwa umchome katikati ya moyo katika ubavu wake wa kushoto. Ndio tiba kwake. Tafadhali naomba pokea. La sivyo utamkosa mumeo na hakuna chochote ambacho utakachokipata.
Unahisi hii itaweza kumsaidia?
Kabisa. Na naamini ya kwamba huo ndio utakuwa msaada fika kwake. Tena unatakiwa uwahi kwa sababu umebakia muda mchache sana kwake. Ukifanya masiara utamkosa na rejea tena. Na kuomba wahi.
Haya sawa.
Sio kosa langu, sio kosa langu, ninapitia mazito. Sio kosa langu, sio kosa langu, ninapitia mazito.
Yananikwaza na zaidi, yananikatisha moyo. Sio kosa langu, sio kosa langu.